Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku ya leo niweze kuchangia wizara muhimu, si kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa peke yake bali taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, toka nimeingia kwenye bunge hili, Wizara ya Kilimo kila ilipowasilisha bajeti yake nimechangia toka nikiwa mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuzungumza, niwashukuru sana kwa sababu hotuba zao zote wanapowasilisha huwa zinakuwa nzuri, ila shida inakuja kwenye utekelezaji wa hizo hotuba zao ambazo wanazileta ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, nitaanza na mkoa wangu wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa inayozalisha zao la mahindi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini leo mkoa wa Rukwa tunaliona zao la mahindi ni kama zao la laana kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba ni mkoa wa Rukwa na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini na mikoa mingine Tanzania inayozalisha mahindi, ningependa kujua hapa kwenye hotuba yako umezungumza kidogo sana Mheshimiwa Waziri, kama zao la mahindi ni zao ambalo kwa sasa mmekosa ufumbuzi wa soko, njoni na zao mbadala, wananchi waachane na mahindi. Wanatumia gharama kubwa kununua pembejeo na haiendani na bei halisi ya mahindi tunayolima sisi watu wa nyanda za juu kusini. Mheshimiwa Spika, leo mwananchi anakwenda kuvuna tena mahindi ya mwaka huu wakati msimu uliopita mahindi yako ndani. Natambua kwamba serikali haiwezi kuwapangia bei, lakini ni wajibu wa serikali iliyopo madarakani kuhakikisha wananchi wake wanapata masoko. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, ningependa wizara mnapokuja mtuambie ile mbegu ya mahindi inayotoka Zambia, kama mmeiona ndio mbegu bora, waambieni Watanzania na wakulima wa zao la mahindi wajue kwamba mbegu ile ndio inayostahili. Kwa sababu leo Mheshimiwa Spika, kama kweli wanafanya tafiti Wizara ya Kilimo, mbegu inayotumika na inayopendwa zaidi na wakulima wa nyanda za juu kusini ni mbegu inayotoka Zambia. Leo wakiamua kufanya jambo lolote, mkumbuke kwamba tuko kwenye ushindani wa masoko. Mnategemea wakulima watakuwa kwenye hali gani wa Tanzania? Ni vizuri mkafanya tafiti na mje na mkakati wa ziada kwenye jambo hili. Na kibaya zaidi Mheshimiwa Spika, mbegu hizo zinapitishwa kwenye njia za panya. Serikali pamoja na kwamba Wizara ya Kilimo mnashirikiana na wizara mbalimbali, hapa kwenye majukumu yenu ni pamoja na kulinda hali ya wakulima pamoja na mbegu. Kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Spika, kuna maazimio mbalimbali ambayo kama Tanzania tumeshiriki. Azimio la Maputo ya nchi za Afrika ya mwaka 2014 pamoja na nchi yetu ilishiriki, ambayo maazimio yalifanyika kwenye bara la Afrika, nchi zote za bara la Afrika. Katika maazimio hayo ilikuwa ni pamoja na kuweka mahususi sera za kilimo ambazo zitaenda kuondoa umaskini kwenye bara la Afrika. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Spika, kwenye utekelezaji wa bajeti zetu, na hayo maazimio ilikuwa ni kufikia mwaka 2025, leo tuko 2021. Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano tu kwenye utekelezaji wa bajeti. Miaka mitano mfululizo, bajeti ya mwaka 2016 2017 ilitekelezwa kwa asilimia 2.22. 2017 18 asilimia 11. 2019 20 asilimia 15. 2020 21 asilimia 26.46. Kwa maana hiyo miaka mitano imetekelezwa kwa wastani wa asilimia 19.3. Mheshimiwa Spika, kwa maana nyingine miaka mitano Wizara ya Kilimo utekelezaji wa bajeti, pamoja na kwamba tunatenga, lakini imeweza, ina maana ya kwamba asilimia 80.7 bajeti hii utekelezaji wake imeshindikana kabisa. Mheshimiwa Spika, ni wajibu wetu kutenga bajeti, lakini ni wajibu wa serikali kupeleka fedha kama bunge ilivyotenga. Na hapa kumekuwa na changamoto, kutenga bajeti ni jambo moja na utekelezaji wa bajeti hiyo ni jambo jingine. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na kauli mbiu nyingi. Kilimo ni uti wa mgongo, kilimo sijui ni kitu gani. Sisi hatuna shida na slogani, tuna shida na utekelezaji wa kilimo. Na kama kweli lengo ni kuwasaidia vijana wa nchi hii, tunawezaje kutekeleza swala hilo kwa kupeleka fedha kama hizi kwenye maendeleo? Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, mbegu hiyo ambayo leo kakaangu Mheshimiwa Mhagama alisema katika vipaumbele vyenu vya wizara kwamba ni vizuri mngeanza na masoko. Mimi narudia tena, Katika michango yangu yote ya miaka yote, pamoja na kutafuta masoko, lazima tuwekeze kwenye utafiti kwenye swala la kilimo. Hauwezi kutafuta masoko kama mbegu zako 60% ya taifa hili, Mheshimiwa Spika, ya mbegu tunaagiza kutoka nje. Haiwezekani. Tunaingiaje kwenye ushindani wa masoko kama mbegu ndio hizi 60% tunategemea kutoka nje? Tunaaminije wale watu wa nje watafanya sisi tukaongoze kwenye biashara, kwenye mazao tunayolima, wakati wao ndio wanatuletea sisi mbegu kwa 60%? Mheshimiwa Spika, natambua kwamba mnajitahidi, waziri na naibu wako, lakini mtajitahidi kama mnapewa fedha kama tunavyokuwa tumetenga ndani ya Bunge. Haitawezekana kwa maneno matupu kufikia malengo ambayo tumejiwekea, Mheshimiwa Spika. Pamoja na hayo, kupitia ripoti ya CAG kuna mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa pale, na katika mambo hayo ni pamoja na udhibiti mbovu wa mbegu na pembejeo kutoka kwenye Wizara ya Kilimo. Sasa kama malengo ni kusaidia taifa letu, hatuwezi kushindwa kudhibiti tukategemea malengo chanya, tukategemea matokeo chanya kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu kwa serikali ni vizuri kama kweli tunaamini kipaumbele kitakwenda kukwamua umaskini wa taifa letu, tuweke kilimo kama kipaumbele kwa kuwapatia fedha, pembejeo, lakini tukawekeze kwenye tafiti kwa kupima udongo. Kama nyanda za juu kusini imeshindikana mahindi, tujue ni zao gani ambalo tutapeleka iwe mbadala wa mahindi. Lengo tu ni kuondoa umaskini na kuwasaidia wakulima wa nchi hii. Lakini pia pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, wakulima hawa wana hali ngumu sana. Tunapozungumzia mikopo ya kilimo, hiyo benki ya kilimo, hebu mje siku moja mtuambie hapa, mikoa hii ambayo inazalisha sana, ni wakulima wangapi wamenufaika na mikopo hiyo inayotokana na benki ya kilimo? Mheshimiwa Spika, kuna danadana nyingi, lakini ukiangalia maneno kwenye hotuba mbalimbali inaonyesha kabisa fedha zinatoka, zinakwenda kwa nani? Mbona hatuyaoni matokeo kwa wakulima wetu kama kweli wanapewa hiyo mikopo? Kuna mazingira ambayo lazima tubadilishe, pamoja na kwamba vipaumbele vinakuwa vingi, tuje na kipaumbele kimoja ambacho lengo ni kumkomboa mkulima na kumkomboa Mtanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Aida Khenani.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.